Hapo mimi nitaongea na mimi.
Diamond Platnumz. Jamaa kaishiwa mipango mjini.
Ni kama tayari unajikatisha tamaa mwenyewe, kama wewe mwenyewe huwezi ukafika.
We.
Ndio hivyo bro.
Mpaka udukue kule.
Mpaka udokoe kwa mtu.
Kwa vijana wale.
Kwa vijana, na sio hata kwa vijana, kwa wazee. Kuna wengine wanadokoa hata kwa wazee.
Vijana? Mpaka udukue kule kwa kina Vanilla kule.
Unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tunaye Amido, ni mmoja vijana ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na leo bwana kuna jambo zito ambalo tunakwenda kupigana story hapa. Bwana Amido, Aje?
Vipi? Kama kawa.
Shwari.
Good mzee.
Nyama sana.
Nyama ni mwingi mzee wangu.
Tangu siku hizi unatupia naona macheni nini?
Sema si vitu vya usanii usanii, natakiwa ujipate pate hivi.
Au sio?
Yeah.
Kwa nini wasanii wengi sasa hivi wana tabia za kukopi ama kusample nyimbo za wasanii wenzao? Shida huwa nini?
Wanaona kuna manufaa fulani ambao wanaoipata.
Kwa hiyo wanaokopi wananufaika.
Huwezi ukafanya kitu bila kunufaika. Wenda ndio hivyo, ila mimi ni vitu ambavyo havijaniingia. Siwezi nikasema kwamba wao wana makosa sana kivile. Wenda wanafanya kitu ambacho wao wanakielewa, ila mimi sijawahi kuamini kwa hilo. Siaminigi kabisa kwa hilo bro.
Inasemekana kwamba msanii ambaye anakopi nyimbo za watu maana yake uwezo umeisha kwake, ubunifu umeisha, ubunifu hana kabisa. Kaishiwa mipango.
Hiyo pia inawezekana, kwa maana msanii siku zote unatakiwa uwe na creativity ya kwako mwenyewe. Sio uwe na chukua vitu vya mtu ama idea ya mtu ndo unaishi kwa hilo. Inawezekana, ya, inawezekana kwa creativity inakuwa inaisha, ndo unaona mtu anahama kwenye kufanya vitu ambavyo mwingine anavifanya. Unaona nikifanya nikipita kwenye hii ambayo fulani kapita hizo, aiza inaweza kaniongezea.
Toboa.
Natoboa hivyo.
Pita humu.
Nikipita kwenye nyayo sasa, mfano msanii, nikipita kwenye nyayo za Amido sijui mimi pia naweza nikafika sehemu fulani hivyo. Kama hapa ambapo Amido kafikia, naweza pia nikafika. Yaani ni kama tayari unajikatisha tamaa mwenyewe, kama wewe mwenyewe huwezi ukafika.
We.
Ndio hivyo bro.
Mpaka udukue kule.
Mpaka udokoe kwa mtu.
Kwa vijana wale.
Kwa vijana, na sio hata kwa vijana, kwa wazee. Kuna wengine wanadokoa hata kwa wazee.
Vijana? Mpaka udukue kule kwa kina Vanilla kule. Mpaka udukue kwa Vanilla kule.
Sema mzee umenikumbusha kitu, sema tu Haya.
Kule. Yaani mpaka udukue kule kwa kijana.
Hatari mzee. Sema swala la kudokoa hilo hatari.
Hayo. Jamaa kaishiwa mipango mjini.
Basi tuachane na hilo mzee. Mwenyewe sina neno la kuongeza.
Mimi ndo Simba mimi.
Unajua nini, siku zote msanii ukiwa mkubwa anatakiwa watu wawe wanatoa vilio sana. Unataja sijui Asake.
Asake wa Tandale.
Wa Tandale sio Asake wa Nigeria.
Sasa hivi kuna Asake wa Tandale.
Hizo watangazaji nyie hamuagi wazi na isitoshe. Mnakuaga unaongea kwa unafiki na wewe unafiki wenu unakuwa unatuzalishia sisi wengine vita. Unasikia bro? Ukiwa unaongea wazi, mimi pia tuongea wazi.
Mimi nikisema Asake wa Tandale watu wanaelewa, Watanzania wanaelewa Asake wa Tandale ni nani.
Afadhali basi Watanzania watakuwa mnaelewa Asake wa Tandale nani, ila mimi kama mimi Asake namjua vizuri. Asake ni wa Nigeria. Yaani wasanii ambao nawafahamu hapa Tanzania maarufu, sijawahi kusikia jina la Asake. Yeah, ndio hivyo.
Hata Mwambino hujawahi kusikia? Kuna msanii anaitwa Mwambino. Msanii, kuna msanii anaitwa Mwambino.
Sijawahi sikia bro. Wewe unaweza kuongea jina halisi la msanii. Hapo mimi nitaongea na mimi.
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz msanii maarufu. Yeah, maarufu kweli.
Okay.
Msanii mkubwa yule.
Sema jamaa sasa nalalamikiwa kila siku, jamaa anaiba nyimbo za nani, sio anakopi huko, anakopi huko.
Kama analalamikiwa huo ni ukubwa. Unajua ukiwa mkubwa tayari malalamiko kwa watu inakuwa wengi. Na sio kwamba wewe unajibu kwa kila jambo. Inawezekana kafanya, aidha tena inawezekana hajafanya, ila mimi kitu ambacho nakubali ni ukiwa mkubwa kelele zinakuwa nyingi sana. Na kila unapofanya kitu, unajua nini kwenye kufanya mziki? Unaweza ukafanya mziki ambao mfano mimi naweza nikafanya mziki leo nikautoa. Nafanya idea ya kwangu mimi. Kumbe hiyo idea ambayo mimi nimefanya imeshawahi fanywa kitambo huko miaka 6 nyuma ama miaka 10 nyuma. Alafu sababu mimi ni maarufu, nikafanya hilo jambo, nikaliendesha na likapita kwenye umaarufu wangu. Inaweza ikakuza pia kelele huko nyuma kama kuna mtu fulani alikuwa Kashafanya hilo jambo hivyo hivyo na hivyo, na ikaja ikakuza pia hilo jambo lingine ambalo la nyuma huko.
Huoni kwamba jamaa anatumia ukubwa wake vibaya?
Sio kwa kutumia ukubwa wake vibaya, kwa maana vijana wengi wanataka kuwa kama yeye, wanataka waje afikie level ambayo wanao yeye. So sidhani kama anaitumia vibaya, anafanya kama yeye. Mimi pia nataka nifanye kama mimi. Kila mtu pia anafanya kama yeye, ila wanaokopi wanakopi wawe kama wao.
We. Ndugu yangu bana, tumeona ngoma yako bwana yataniua.
Yataniua ya.
Yataniua.
Hatari mzee.
Umeamua umweke Nay wa Mitego, rais wa kitaa.
Baba Yaga.
Au sio?
Baba Yaga.
Ni Baba Yaga yule?
Rais wa kitaa.
Rais wa kitaa kavimba mule.
Unajua hatari. Rais wa kitaa.
Nay True Boy.
Wengi wanamsikia oga. Yaani huyu ni bro. Mimi namuitaga my legend.
Okay.
My legend, msanii wangu ambaye nilikuwa natamanigi sana kuja kufanya naye kazi. Yeah. Sema sio msanii mdogo. Ni msanii mkubwa kweli wa kitambo. Unaona mimi umri wangu hapa bado mdogo sana. Alafu yeye kaanza kuimba toka kitambo, mimi nakaa chini kwenye TV naangalia hivi. Sasa sema bro hapo hivi akirap mimi nafanya hivi. Mimi nataka nije nifanye naye kazi, nikija kwa pia mkubwa nitafanya naye kazi. Hapo bado ndo natamani kuimba.
Unamuona kwenye TV za Chogo.
Namuona kwenye TV.
Tena za Chogo zile.
Hizo hizo bro, huwezi amini. Hapo sikaa hata kwenye kochi. Unajua maisha ya familia ya vijijini nyuma sana huko chini hapo kwenye cement ndo nakaa. Huko naangalia TV hivi.
Sasa kwa nini uliamua kumweka Nay wa Mitego?
Yeah.
Rap mle ndani.
Sema kwanza mimi naweza nikasema kisa mimi kumweka Nay wa Mitego moja. Nay wa Mitego, Nay True Boy is my legend. Is my favorite artist ambaye mimi nilikuwa namkubali na ambaye mimi namkubali kwenye kuweza kurap. Akipita kwenye ngoma yako ana rap vizuri. Ana rap kama rapper, anaacha pia unei wake ndani ya kitu chako. Yaani akipita kwenye ngoma yako bro, hata wewe ukiingia leo kwenye mziki, naye akipita kwenye ngoma yako ujue akakufungulia. Kafungua kabisa njia, unanyoka hivi.
Umesema kwamba Nay akipita kwenye ngoma yako mzee umetoboa.
Mzee umetoboa na umenyoka.
Sasa huoni kwamba umewatenga wasanii wengine, kwamba wasanii wengine akipita kwenye ngoma yako wanaharibu?
Mimi kama mimi naongea ninachokiona na ninachokifanya na nilichokuwa nakiona. Naye ni mtu ambaye anakuwaga na bless sana watu. Akikubless kabisa unafika sehemu.
Wasemaga Nay ni mtata mzee, mpaka akubali avimbe kwenye ngoma yako sio mchezo.
Kwanza kuhusu kwa kuongea naye ni mtata. Ni kweli mimi pia nilikuwa nafikiri kwamba ni mtata. Ila si unajua siku zote nyota zinatofautiana za mtu. Mimi siwezi nikajua una nyota gani wewe, wewe pia huwezi ukanijua nina nyota gani na bahati gani. Hivyo kila mtu ana bahati yake, na siku zote kila mtu ni hatari ukimwendea kwa ubaya, na kila mtu ni mzuri ukimwendea kwa uzuri. Aidha wanaosema kwamba Nay ni mtata wanamwendea kwa utata na wataonesha utata.
We.
Mimi pia ni hivyo hivyo, ukinijua kwa utata na kuendea kwa utata, ukinijua kwa utaratibu na kuonyesha yani zaidi ya utaratibu, na nikubali sana kwamba wewe dogo, dogo yuko free sana, dogo mzuri sana.
Kwa hiyo wanaosema kwamba Nay ni mtata, yani jinsi wanavyomuendea.
Yeah, ni jinsi wanavyomwendea. Sema kila mtu ana hali yake ya kuishi. Natakiwa uwe na nafuata hali ya mtu kuishi. So yani utamani awe kama wewe. Yeah.
Sawa, ngoma yako ya Yataniua, labda baada ya kutoka sasa feedback zikoje, mashabiki wadau mbalimbali wanasemaje sasa baada ya Unyamwezi?
Sasa hivi ngoma
Ushaingia kitaa sasa.
kama vile rais akitaka tufanya tuingie kitaa. Yeah. Ngoma inazungumziwa vizuri. Kwanza ni kitu ambacho mimi naweza nikaongea kwenye simu ambayo inakuwa ikifuatiliwa, naona Tanzania ni sehemu pa kwanza, pili Kenya, tatu Kongo na Uganda. Sema ni kitu ambacho kimeniongeza zaidi, kwa maana kwa kitu ambacho ninachokifanya mimi nataka ni kuongeza ukubwa wangu sana kwenye muziki wa East Africa na muziki wa Afrika nzima aidha na dunia, kwa maana mdogo mdogo ndio hufikia malengo. Sio kwamba nitamani kuwa mara moja mkubwa mkubwa na bado sijafanya hatua hizi za chini. Tayari sasa hivi ni mazingira mazuri ambayo nimeshajitengenezea. Sasa hivi nipo sehemu ambapo ni pazuri, hata nikija kutazamiwa na mtu yeyote ataniambia kwamba umeshafanya kitu kikubwa, kwa maana na mavideo makubwa, moja nimefanya na Kayumba, moja nimefanya na Nay wa Mitego, tena moja nyingine nitaachia mwezi ambao ijayo hapa nitaachia tena kazi nyingine. Sema bado nipo kwenye sehemu nzuri na niko kwenye njia ya kujitengenezea mambo mazuri tu, sio mambo mabaya.
Msanii gani ambaye anavimba?
Hapa da.
Anayevimba. Huyu jamaa anavimba sana huyu. Muomba collab akanivimbia.
Mimi sio msanii ambaye naombaomba sana collab kwa msanii kiukweli, na sijawahi kugundua tabia ya wasanii wengi wa da, kwa maana so sana, so unajua nimekwambia toka mwanzoni mimi sitaki kuwa kama fulani. Kwa hiyo sitakagi sana kuwa na ukaribu karibu sana, kwa maana naogopaga kuwa najenga uadui. Kama tutakavyojenga urafiki zaidi, na mimi naamini kwa hilo kwamba kesho tutakuja kuwa pia maadui tena zaidi. Alafu ni bora mimi niwe kama mimi, na nikitaka kuomba kazi nafuata maelekezo yako. Kama nataka tufanye collaboration, unaniambia mimi nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi. Nikikuwa kwenye uwezo wa hilo basi tunafanya. Sipo kwenye uwezo sifuatilii, kwa maana wewe mwenyewe umepambana hadi ufike hapo, natakiwa niheshimie maamuzi yako. Mimi mwenyewe pia muda ambao nitakuwa nimefikia sehemu watu waanze kuja kwamba Amido sijui na nini, nataka hivi, nataka hivi, nini na nini, nitaangalia level ambayo ninayo na uwezo wangu. Utaki unaacha, unataka tunafanya. Kwa maana mimi ni mtu ambaye nimejiwekea vitu. Mimi kama mimi nitakuwa ni yani, nitakuwa na ndo hali yangu. Ni mtu ambaye nikisema kwamba nafanya, nafanya kweli na mtu anaridhika, nafanya. Sifanyi, sifanyi na sifanyi kweli hadi mtu anaumia. Umeona hilo bro?
Sawa bwana, ndugu yangu, tumezungumza vitu vingi sana. Ningependa uzungumze na mashabiki zako, wadau mbalimbali ambao wanafuatilia muziki wako, wanatamani kwenda kuipakua ngoma au waisikilize. Neno moja kwa mashabiki ambao wanatamani kusikiliza ngoma yako.
Neno kubwa ambalo mimi naweza nikawaambia watu, mafans wa Bongo Flava, mafans wa PTV, mafans wa Amido Zamo Boy, kwamba ukitaka kupakua ngoma zangu zote unaenda hapo YouTube unaandika Amido, utakuta kuna link ya digital platform zangu zote, kwenye video zangu zote hapo, kwenye video zote kuna malinki za digital platform. Unaingia hapo unasikiliza ngoma, unaingia Boomplay unaandika Amadarpe. Yani ukiingia YouTube, YouTube ndo baba, YouTube na Instagram. Kwa maana YouTube na Instagram inabeba jina moja, Amido Amido. Ukiingia hapo utakuta linki zangu zote na utanifuatilia hapo. Yeah.
Hebu tuimbie kidogo ngoma yako ya Taniua.
Kwa nini sio hata Mwasi kwanza? Tuanze na Mwasi kwa maana ngoma hatari pia Mwasi.
Ile Mwasi. Ah, ile Mwasi.
Mchana nidekeze, baby usiku nibembeleze, penzi liongeze, tamtam ya peremende, nakupenda moyo churururu ushachururuzika we mayo mayo motema nanga ezo beta pona yo mayo mayo motema nanga ezo beta pona yo. Is Mwasi, Mwasi ipo YouTube tayari. Bolingo naono masheri nono inanifanya mimi napenda zodo, nikisha ikunywa mimi napenda ngono, hadi jela nshengia kisa zododo, nakunywa nalewa, ili mradi nikusahau, nachanganyikiwa sipati nafuu angalau, hadi nahisi ngekewa, kulala silali, kichwani na hau yamenizidia, maumivu ya mapenzi wataja kunisahau, yamenizidia. Isa ataniua Amido Fitney wa Mitego Mwasi, Amido Fit Kayumba. Unaweza ukaenda ukasikiliza na kuendelea kusikiliza ngoma hiyo ama ngoma zangu zote kwenye Boomplay. Basi kabisa nawapenda sana watu wangu, Amido Zama Boy ndani ya PTV.
Unafuatilia PTV Tanzania.